Maisha ya marehemu mama yetu. Kiingilio kinapatikana kwenye Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7, na kinasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Eliza Mbelechi, ila majina aliyopewa na wazazi wake ni Fedha Eshikambwe. Marehemu alizaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu ya Kusini, mtaa wa Uvira, jijini Uvira na kwenye kata iitwayo Kavimvira. Wazazi wa marehemu wanajulikana kwa majina yafuatayo. Baba yake anaitwa kwa majina ya Eshikambwe Losongo na mama yake kwa majina ya Suzana Biletambwe. Wote ni waumini wa dhehebu ya Kikatoliki. Hivyo marehemu naye kama mtoto alifata hiyo imani ya wazazi wake. Kwa mwaka wa 2020 alikuwa kambini Nyarugusu huko Tanzania. Alipokuwa huko alipatwa na magonjwa. Alafu magonjwa hayo yamemsumbua kwa muda mrefu na akawa anaenda kuombewa kanisani, ila kwa bahati mbaya hakupata nafuu. Katika hali hiyo ya kutafuta msaada wa maombi, alitoka kambini Nyarugusu akaelekea huko Kigoma, jijini Kigoma, na huko akaanza kuombewa katika chumba cha maombi cha kanisa la Kipentecost ambayo inaitwa Makimbilio. Na akiendelea kuombewa alipona. Na baada ya kupona magonjwa hayo ilibidi abadili imani. Alipobadili imani katika kanisa hilo, ilibidi abatizwe mnamo mwaka wa 2020, na alipobatizwa akabadili, akapewa jina iitwayo Neema Simon. Ilipofika mwaka wa 2022 mwezi wa 12, marehemu akapata makazi ya pili na kuja huku Umarekani. Kwa lugha nyingine alipata installation. Ilipofika mwaka wa 2023 mwezi wa kwanza akajiunga na kanisa letu hili liitwalo The Way Pentecostal Church na kuwa mwanamemba halisi. Ilipofika tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2023 akateuliwa kuwa mhudumu wa kanisa hili, akisubiria kwa siku za mbeleni kuombewa huduma ya ushemasi. Marehemu alikuwa akifanya huduma mbalimbali kanisani kuanzia muda huo. Alikuwa katika kundi la wamama, alikuwa mwenye ushirika mkubwa kabisa na bidii kwenye chumba chetu cha maombi. Marehemu kwa bahati mbaya alipoanza kuumwa tangu mwezi wa 4 mwaka huu hakupata tena nguvu ya kufika kushiriki na kufanya shughuli hizo zake za kiroho. Ikaja kuonekana ya kwamba alikuwa mara yuko nyumbani, mara yuko hospitali. Kwa hiyo kuna watu wengi humu, haswa zaidi hao ambao ni wageni, hawakupata muda wa kumuona. Kwa wakati huu kanisa na uongozi wa kanisa haukuacha kumhudumia mama. Yaani mara kwa mara walikuwa wakienda kwenda kumwombea na kwenda kumtembelea. Alipokuwa hospitali hawakuchoka, Wakristo walienda na viongozi wakaenda kwenda kumsaidia. Ilipofika sasa mwezi wa 11 tarehe 28 mwaka huu na saa 5, marehemu alihitaji watumishi kwenda kumwombea akiwa hapo hospitali, maana aliona ya kwamba hali yake ya mwili ilikuwa inadhoofika zaidi. Watumishi hawakuchoka, mara tu walipoitwa wakakimbia moja kwa moja na kufika huko wakakutana kweli hali ya afya ya mama imekuwa mbaya. Ilibidi baada ya mama kutengeneza maisha yake, ilibidi wamwombee. Ilipofika siku ya 5 asubuhi, roho na mwili vikatengana, mama akaaga dunia. Kwa hiyo sasa kanisa linamshukuru sana marehemu kwa huduma zote ambazo alizozifanya alipokuwa bado angali hai hapa kanisani, na wanamtakia mapumziko mema peponi. Asante. Aliandaliwa.
Mgochi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa hotuba fupi kutoka kwa familia, tukiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Feza Ishikambwe wa ukoo wa Babungwe, nyumba ya Bashimweni. Marehemu alizaliwa katika familia ya watoto 6, yeye akiwa mtoto wa kwanza katika familia hiyo. Pia katika familia hiyo walizaliwa watoto 6 kama nilivyoongea awali, wakiwemo wanaume wawili na wanawake 4. Baba yake anaitwa Ishikambwe Lusungo wa ukoo wa Babungwe, nyumba ya Bashimweni.
Anaitwa Suzana Bile Tambe wa ukoo wa Balala. Marehemu alizaliwa pa Uvira Kavimviri, DRC Congo mwaka wa 1978 na kufariki mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 46. Pia marehemu alizaa watoto 5 wakiwemo wanaume watatu na wakike wawili. Pia alikuwa na wajukuu watatu. Mume wake anaitwa Kashindi Kiza, ukoo wa Bashisholo, nyumba ya Bashiaka. Walitengana na mume wake kwa muda wa miaka mingi. Tukienda kwenye elimu ya marehemu, marehemu alibahatika kumaliza shule la msingi. Kazi alizozifanya marehemu, alikuwa mfanyabiashara na pia huku alikuwa akifanya kazi hapa Kansas City kwenye kampani inaitwa Berry Dobo. Magonjwa ya marehemu. Marehemu alisumbuliwa na tatizo la muda ambalo lilikuwa tatizo la vidonda vya tumbo, na alipimwa hospitalini akaonekana ana kansa, na ugonjwa huo ndio uliomletea mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ila kwa kumalizia, nitaita mmoja wa familia aje pia.
Mbele ndio langu la mwisho ni shukrani. Tunatoa shukrani kwanza kabisa kwa kanisa ambalo limekuwa faraja kubwa sana kwa wakati huu mgumu ambao familia ikiwemo katika majonzi. Pili, tunatoa shukrani kwa Wabondo wa hapa Missouri kwa mshikamano mkubwa sana ambao walioonyesha katika familia hii ambayo iliyoachwa. Kwa kweli hatuna la kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe atakwenda kuwabariki zaidi, sababu sijua naweza kusema nini, kwa kuwa Wabondo wamefanya kazi kubwa sana katika muda huu wa majonzi ambao ulikuwa mrefu kuanza juma iliyopita mpaka sasa. Na vile vile tunatoa shukrani kwa watu wote wa mapenzi mema, marafiki, majirani, wandugu wa karibu kama vile gisi wa mbali, na wale wengine wote ambao pengine hatuwajui, lakini wameguswa na msiba huu ili kuja kutufariji kwa wakati huu ambao familia inalia mpendwa wake ambaye amekwenda kutuacha. Basi sina la ziada, lakini Mungu aendelee kuwabariki wote. Bwana Yesu asifiwe.
Na kipindi hiki kimeandaliwa ifuatavyo. Upande wa jamaa la mume wataanza kutoa shada la maua, na upande wa jamaa la marehemu nao watafuata. Pia watoto wa marehemu watakwenda kufuata. Watakapomaliza watoto, ni hapo kanisa la The Way Pentecost Church watachukua nafasi nao kutoa maua kwa heshima za mwisho la mtumishi wa Mungu ambaye amekwenda kutuacha. Na kanisa litakapomaliza, mjomba atatoa maua, pia mmoja kati ya marafiki ambaye ameandaliwa na jamaa atachukua nafasi pia kutoa shada la maua. Jinsi tumekwenda kutaja, tutakwenda kufuatana hivyo kwa utaratibu na kwa kukomboa muda, ila speech itakuwa ni ndogo wakati wa kutoa maua. Tutakuwa na maneno mafupi tu madogo ya kueleza, baadaye tunaweka maua. Karibuni, kama vile tumekwenda kuleta utaratibu. Asante sana. Shemasi mmoja awe hapa kupana maua, fungo moja la maua kwa ajili ya watoto. Protocol.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwanza nitaanza kwa kushukuru kanisa kwa kazi ambayo wameifanya, kwa hali ambayo tulikuwa nayo juu ya mama yetu. Mlikuwa nasi katika kipindi cha raha mpaka kipindi hichi cha umauti wa mama. Pia nashukuru sana Wabondo kwa kazi ambao wameifanya. Siwezi nikahesabu, wamefanya kazi kubwa sana. Na kwa wale wote ambao wameacha na kazi zao wakaamua kuja kujumuika pamoja nasi, nashukuru sana na Mungu awabariki. Hivyo hivyo mzidi kutuombea, tuko katika kipindi kigumu, ndio hivyo tena, lakini ningeomba kwa wale wote ambao huwa wanapata muda kuhusu kusali wasitusahau, wao wanatuombea. Mungu awabariki.
Ambayo aliachana nipatia kwa ajili ya kanisa lake, na ndio maana nimeamua kuchukua nafasi hii kuja kusimama hapa. Nakumbuka mama alikuwa anaumwa sana, ugonjwa ambao ulisababisha mpaka ukamchukua. Aliumwa muda mrefu, tulifanya mambo mengi sana, tulifanya mambo mengi ili mradi labda pengine anaweza kupata nafuu, lakini yeye mwenyewe aliniita akaniambia, aliniita mwenyewe akaniambia, Simo, ni nini uko tafuta nini? Nikamuuliza, mama, unataka kumaanisha nini kuniambia hivyo? Akasema muache kila kitu, kila kitu ambacho mnakifanya mkiache, msifanye kitu chochote, mniache tu. Sasa kwa upande wangu mimi kama mtoto, kwa sababu mara nyingi mimi nilikuwa close sana naye, nilikuwa na ukaribu sana naye, nilikuwa nafanya akijisikia vibaya ilikuwa ni lazima aniite aniambie, kwa sababu wakubwa zangu walikuwa na ubizi wa kazi. Aliniita akaniambia, unataka nini? Kitu gani ambacho unataka? Kwa sababu mtoto kama mtoto akiona mama yake anapitia kwenye hali ambayo ni ngumu, huwaga ni lazima, yani unafanya ili mradi mambo yote ili mradi mama asimame awe mzima. Lakini aliniita akaniambia, Simo, muache kila kitu, sitaki kingine kitu. Alafu mimi mwenyewe nikawa nikamuuliza, wewe unataka nini? Unataka ufe ama unataka upone? Akageuza kichwa akaangalia pembeni. Nikamuuliza tena mara ya pili, mama unataka nini? Unataka kufa ama unataka upone? Akageuza kichwa tena akaangalia pembeni. Nilipomuuliza mara ya tatu akasema nataka nipone, akageuka nyuma. Lakini kwa ujumbe ambao alinitolea kwa sababu ya kanisa lake na ujumbe ambao umenipatia hata ujasiri na hata kimwili inaumiza, lakini kiroho imenipatia nguvu sana, na mpaka inanipatia nguvu na inanipatia matumaini ya kuendelea kusimama tu na kujipatia faraja kwamba mama yetu tuko naye, kwa sababu ya kauli ambayo aliacha ananiambia. Aliniambia kwamba Simo, mniache niende na amani, msifanye kitu chochote, mniache niende na amani. Na alikuwa anafanya nikianza kulia tu ananiita ananiambia, Simo, niache niende na amani, ila kikubwa msiache watu, msikimbie watu na msiache kanisa. Na hii neno ndio useme kwa kanisa, kanisa langu ambalo linipokea, uambie kwamba ambako yeye alienda ni salama tu. Na nashukuru sana kwa support yenu ambayo labda mlikuwa mnatuonesha kila muda na kila dakika. Kwa hiyo naweza nikasema tu asante kwa kanisa kwa kile ambacho mlikuwa mnakifanya. Hata siku ya kwanza sisi kukanyaga hapa Marekani, najua hili kanisa ilikuwa kanisa la kwanza kutukaribisha na kuja kutusalimia. Japokuwa sisi tulikuwa tuko wa kanisa lingine, lakini mapasta hapa walionekana hiyo siku, tukawaona wakaja wakasali na sisi siku ya kwanza sisi kufika hapa. Akasema nilete shukrani zake za dhati kwa kanisa lake, na alipoenda yeye ni mahali tu salama, na alituomba sana msifanye kitu chochote, mniache tu niende kwa amani. Kwa hivyo nimechukua nafasi hii kuja kusema hili neno kwa kanisa, na nilikuwa nimeacha niseme hili neno kwa kanisa, na akaacha anasema na kusisitiza, msiache watoto wake, msiache, msikimbie watoto wake, kwa maana ya kwa niseme tu asante tu kwa support ya kanisa na Wabondo tu ni shukurani tu kwenu, kwa maana mmefanya kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Wa kanisa la The Way Pentecostal Church kuhusu marehemu Eliza. Kwa huzuni kubwa, kanisa letu limepokea habari ya msiba huu ambao umeacha vidonda kwa watu wengi. Mama Eliza kwa muda ambao alishiriki pamoja nasi alikuwa mfano wa kuigwa, mnyenyekevu, mpole, mpenda vipindi vya maombi pamoja na kushiriki ibada za Jumapili na vipindi vingine kanisani. Kama vile kikundi cha wamama na mashemasi, kumpoteza Mama Eliza kumewacha mwanya katika huduma zetu kanisani. Tuna imani kwamba Kwa kazi alizozifanya atapokea malipo huko mbinguni. Tuna imani kubwa kwamba Mama Eliza amelala akipumzika, akingojea parapanda, na ataamka kama bibi harusi na kupokea taji ya kazi alizozifanya. Kwa watoto na jamaa la Mama Eliza aliyoacha, tunasikitika sana kwa kufiwa na mama yenu.
Star ya dunia. Kwa hiyo sasa kanisa
Upendo na amani ya Mungu iwazunguke.
linamshukuru sana mara
Mungu awape faraja katika kipindi hiki kigumu.
kwa huduma zote ambazo alizozifanya alipokuwa bado ndani hapa kanisani.
Upendo wa mama yenu na roho ya kulea itakumbukwa milele.
Na
Neema na faraja za Mungu ziwe nanyi na familia yenu. Mioyo yetu inauma kwa ajili yenu mnapoomboleza msiba wa mama yenu. Kumbuka kwamba Mungu yuko karibu na atawavusha katika kipindi hiki kigumu cha huzuni. Amani na faraja za Mungu ziwatangulie katika kipindi hiki kigumu. Tunasimama upande wenu kwa upande huu wa kwa kipindi hiki,
Bwana amtakie pumziko mema.
kwa upande huu wa majonzi, na tunawapa pole wa dhati kwa kuondokewa na mama yenu kipenzi.
Asante.
Mama Eliza, The Way Pentecostal Church inakutolea shada hili la maua ambalo litaharibika kama mfano wa lile ambalo halitaharibika utakalopokea pale Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kukuchukua walio wake.
Ya yale umewekewa mbinguni. Amen.
Utapokea taji lisiloharibika milele.
Kwa niaba ya
Mama Eliza, ulale kwa amani.
kanisa nzima
Kwa neno la wamama, Mama Eliza, tumeshiriki pamoja kama mama na kuwafunza watoto wetu kwa pamoja.
toa shada hili la maua
Sasa umekutangulia.
kama kumbukumbu.
Kwa hiyo tunakutolea shada hili la maua yaharibikayo, bali taji la uzima lisiloharibika linakungojea huko mbinguni.
Shada mama, ulale kwa
Neno la washemasi.
karibu
Mama Eliza,
kwa kiongozi wa wamama.
tumehudumia Mungu tukiwa pamoja. Huduma yako, muda wako, nguvu zako na michango yako mingine kwa kazi ya Mungu haikwenda bure. Shada hili la maua iharibikayo tunakutolea ni kumbukumbu ya yale umewekewa mbinguni. Amen. Kwa niaba ya kanisa nzima tunaenda kulitoa shada hili la maua kama kumbukumbu ya lile shada atenda kulipokea mbinguni. Mama, ulale kwa amani. Karibu kwa viongozi wa wamama. Tunawakaribisha mashemasi. Basi kwa niaba ya kanisa, Mama Eliza, tunakutakia pumziko mema. Amen.
Mjomba akiwa Jiandaa kutoa maua mjomba. Hakuna rafiki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kati yetu kuna wale ambao wanaweza kushangaa kwa nini tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Ilunga Mchunde. Wale kutoka kambi ya Nyarugusu wananielewa vizuri. Mimi kama mjomba mtu, tena mwalimu wake wa mafundisho ya kanisa ya Kikristo, sina mengi ya kusema. Yenye ningaliomba ni matayarisho. Hatukujua programu ya hili kanisa, hatukutayarisha maua. Kumbe tungelipata hiyo mbele ya wakati tungalileta. Na kwa kuwa sote tupo wa Kristo, yenye inatusumbua tu ni majina kama vile timu za kabumbu, lakini tunayempigania ni huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Duniani mzima kuna dini Uislamu na Ukristo. Hakuna Katoliki, hakuna Protestanti, ni Ukristo. Na kama tunavutana vutana ni maekipe tu. Kumbe hatuna mengi, tumeshukuru kwa yale ambayo yamefanyika hapa. Tuwe pamoja na lenye ningalimalizia nalo ile ambalo pastor alisema mhubiri juu ya neno tunalolitamka hapa ambalo alimpendeza Mwenyezi Mungu kusema kama haya imani hii ni imani ya Kiafrika. Kufika hapo uzunguni, achane na ile imani ya Kiafrika. Ili ni kufuru. Amri 10 za Mungu Afrika na hapa ni sawa sawa sawa. Ikafungwa kwa amri moja ya upendo. Na kama wewe umegundua amri nyingine ya utofauti na upendo wa Kristo, basi achana ile Afrika, chukua ile ya hapa. Lakini tunajua kama uwe Mprotestanti, uwe Mkatoliki, usipozingatia neno upendo utashindwa. Nasema Bwana Bwana, lakini bila matendo mema ni bure tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Rafiki,
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa sote hapa, sisi wote ni wajomba yake ya huyu mtoto. Tukiwa sote hapa, sisi wote ni baba zake za huyu mtoto. Tulivyo sote hapa ni marafiki ya yule mtoto.
Baba yake anaitwa kwa majina ya Eshitambwe
Ninachowaombeni ni kwamba tumpeleke vizuri katika kule kwenye ataenda, na Bwana Yesu atakuwa mipango yetu yote.
Zongo, na mama yake kwa majina ya Suzana
Amen.
tunafika kwenye kipindi ambacho tutakwenda kufanya maombi kwa ajili ya jamaa ambalo limekwenda kuachwa, na kipindi hiki kitakwenda kuongozwa na mchungaji wa mahali, ndiye atakwenda kuongoza kipindi hiki.
Tambwe. Wote ni waumini wa dhehebu.
Sote kama mkutano tutakwenda kusimama na kuombea watoto ambao wamekwenda kuachwa na marehemu.
Hivyo marehemu naye kama mtoto
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujafanya hiyo huduma, kuna wale ambao walikuwa wanatumika naye kwenye kazi ya company, nao wanaomba nafasi ya kusema. Kwa hiyo nimwalike Mchungaji John Mayunga kwa niaba ya watumishi wenzao aweze kusema neno. Karibu.
Pata hiyo imani ya wazazi wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mwaka wa 2020 alikuwa kambini Nyarugusu, Tanzania.
Kwa niaba ya watumishi wote wakolege wake tulikuwa tunatumika naye kwenye kampani ya Beri, nimesimama kushukuru hali ya mama alikuwa nayo na pamoja na sisi kukazi. Ni mama mpole sana na alikuwa kielelezo kizuri, na mara kwa mara hakuwa anapenda kusema sana. Ni sisi tulikuwa tunamchangamsha, tunamwambia mama sema, mama sema, tulikuwa tunamchangamsha. Alikuwa mama wetu mzuri sana. Na kwa hiyo mimi binafsi alikuwa mama yangu rafiki. Mara kwa mara alikuwa ananiambia, baba, hii siku za mwisho tuko nazo mbaya mbaya sana. Na sasa wakati nilisikia kama alijiendea, nilihuzunika, nikasema ya ananiacha mwa hizi siku mbaya, ninabaki mimi mwenyewe. Lakini vile Mungu ameona vizuri kumchukua, watumishi wote tunasema asanti kwa hali nzuri alituonyesha na alikuwa kielelezo. Na ninashukuru watumishi wenye tulikuwa tunatumika wote pamoja kwa msaada ambao walifanya. Mungu awabariki wote waliotoa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema seme tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tena ikaongeze ikasema kwamba tufurahi kila siku. Ina maana na leo nayo tunapaswa kufurahi kwa sababu huyu ambaye ametuacha anaenda kupumzika. Kifo hakikuwa mplani ya Mungu wakati Mungu aliumba dunia. Amen, amen. Lakini mwanadamu alipofanya dhambi, adhabu yake tukahukumiwa kuwa tunakufa sasa. Na ndio maana kifo kinapofika kinaleta huzuni, kinaleta uchungu, watu tunalia, tunaomboleza kwa sababu haikukuwa plani ya Mungu. Hii ni adhabu ambayo tumeirinzi. Amen, amen. Na kama vile tumesikia watoto wamesema kwamba tuwaombee. Habari ya kufiwa uisikie kwa mbali, isiwe imeanguka mwako. Kuachwa na mama mzazi, watoto wakakomaa bila mzazi wao mama, sio jambo rahisi. Hata maandiko yameandika kwamba seme dini ya kweli ni kuwajali mayatima na wajane. Ina maana ni watu ambao wanapitia changamoto nyingi katika maisha. Bila Mungu mwenyewe kuwawezesha hawawezi. Sote tuko hapa tumekuja kuwafariji, na labda takuwa nao kwa muda sijui wiki, mwezi, lakini itafika muda ambao hatutakuwa pamoja nao. Lakini Yesu yeye hatawaacha. Amen, amen. Sote tutarudi huko tumetoka, lakini kuna kwa mtu mmoja ambaye yeye hatawaacha, atakuwa nao bega kwa bega, wakilala, wakiamka, wakienda sehemu. Kwa hiyo huyo ndo tunatafuta kuita kwamba awe baba kwao, awe mama kwao, awe mlinzi kwao, awe mchungaji kwao, awe kila kitu katika maisha yao. Amen, amen. Tutaenda kusi watumishi wa Mungu wote watasimama, lakini natusii wale watoto wote walioachwa na mama pamoja na ndugu wa karibu watakuja hapa mbele. Tutaimba mwimbaji wa namba 156, na atakapomaliza kuimba huo wimbo sote tutawaombea. Tutasii wazee, watumishi wa Mungu, wachungaji na wazee na watumishi wengine kunyosha mikono juu yao na kuwaombea nguvu na ulinzi, na Mungu aweze kuwa faraja kwao kwa nyakati zote wataishi hapa duniani. Amen, amen. Kamate mwimbaji wa namba 156 na tusiha watoto waje hapa mbele, na huku tutasii na kanisa lote kwa ujumla kusimama, na huku tutaongozwa kwa maombi na watumishi wa Mungu. 156, waliaminio neno lake Mungu. Waliaminio neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washindani.
Tawimbi Alinoti Josefu ineye lombochi ya Mbembe Mbondo hano Kansas City, Missouri atole mulama. Nashiita nilimotenda makole ubatu bose balya basombilani ola uno molwa waitu achi watushika natenda nibo makole manga sana. Nao bibyo nilimushimani engeleche lubaka lwitu angaluli hano lubaka lwitu lomubochibwa lusambo kulyumanda lombaka ba kwateleche bange uye a mbama ulya utusanganana wilya mbama miwechi na nilimotenda makole manga ulubunga tike bene bene nibo bitanga bitole mulama mbeno ebalo tule na mweko na tule na mtima mbetu bose bale musaka wetu Afrika yichwa ono malo o utule mulama tato olwa oshika imango watanya ni imango sanganana hamo chunge lombaka tomu oetaka na ola ono tule muibelela bechubo bene benu miwechi miwechi longe tumuibelela bile wa achohola msenge mule bato wa mangu yana wabalengwa o tomutaka imango ochilo cha ubange bitanga bya obakano washito oshiloche obange bato bibyo bile mu obakanya bato benu na mwemi wechi nde yangene wana ola msenge mule bato wisambie olobonga wisambie ebonde wisambie misambo lombaka bitanga bya mi obakano bale bato balya ibana okwatelecha bale bato ibana kwatelecha bato boshishike na mwemi wechi na imalishiani bo weno karatasi yetu taola adresse au kumbi ndo bibyo adresse au kumbi ala labda wenda ana obakanya bato bitanga bisaka olya o mboka yetu ya ale na ale nde wose wataka adresse au ukumbi anaye na lumbaka ta aolwa obakanya ewe na mwemi wechi makole manga na ombe amwelele benu bose uno molo umaita na betu bose twakele ule uyele cha netu lumbaka betu bose ingela yetu bitanga tuli mulama hanwa ibalo atuli mulama makole manga na ombe amwelele benu bose. Wakati tunapotoka Afrika tunapokuja Marekani ni lazima tuwe tunashirikiana na wengine, kwa sababu wakati wa shida, watu wanapokuwa katika nyakati za shida, utakuta wewe wakati ya shida sasa unaanza kutafuta watu ambapo watakusogelea. Na haswa watu wengi wakifika hapa anaona company inafaa zaidi kushinda watu, wanasema mimi siwezi kujali watu, wanajitenga. Na sasa wakati unapopata msiba kama na huu ni vigumu sana kushughulikia. Uone ni jambo rahisi, lakini si jambo rahisi. Na ni hivyo nimesema ni vizuri sana tunapotoka Afrika, tafuta rafiki, tafuta kanisa, tafuta hata mtu wa jamaa, kwa sababu wakati wa shida huyu atakuwa rahisi sana kusogelea na kusaidia. Na jambo lingine nimeongelea kuhusu vijana wetu, labda wengine wangeshuka kule chini kwa sababu ya mlo, waelekee kwa sababu watasaidia wale wengine kwa ajili ya mlo. Na mwishoni nikaongelea kwa ajili ya address, mahali ambapo tutakwenda kushiriki katika ukumbi, kwa sababu katika karatasi hii hakuna address ya ukumbi, na ni vizuri sana watu wachukue address ya ukumbi ili wasije wakapotee tunapotoka kwenye malaloni, kwa sababu tukitoka huko tutaelekea moja kwa moja kwenye mahali ya ukumbi, na hapo ndipo tutapata mlo wetu. Na hayo ndiyo maneno ambapo niliyazungumza kwa ufupi.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Tusaidie sasa hiyo address kwa sababu hatuna.